China imekuwa mzalishaji mkubwa zaidi wa nishati duniani kufuatia uboreshaji mzuri wa miundombinu ya nishati na miradi mikubwa ya ujenzi. Maafisa utawala wa kitaifa wa nishati walishasema katika mkutano na waandishi wa habari huko Beijing kwamba miundombinu ya Uchina itasaidia kuhakikisha kuwa kuna mikakati kabambe ya kuboresha usambazaji wa nishati hiyo. Hii hapa ni taarifa kwa kina.
Hadi sasa China imejenga mfumo mkubwa zaidi wa umeme duniani wenye uwezo wa kuzalisha umeme wa kilowati bilioni 2.47. Urefu wa njia za usambazaji kutoka kilowati 35 na zaidi hufikia kilomita milioni 2.26. Kufikia sasa njia 33 za usambazaji wa UHV zimejengwa na kuanza kutumika. Katika miaka 10 iliyopita, uzalishaji wa nishati na ukuaji wa wastani wa kila mwaka wa takriban asilimia 2.4 ulichangia wastani wa asilimia 6.6 katika uchumi wa taifa kwa mwaka. Kiwango cha kujitosheleza kwa nishati kimekuwa thabiti kwa zaidi ya asilimia 80 kwa muda mrefu, kama alivyoeleza Song Wen, naibu mkurugenzi wa idara ya maendeleo na mipango ya utawala wa kitaifa wa nishati.
Kiwango cha kidijitali cha miundombinu ya nishati ya China kinaendelea kuboreshwa na ujenzi wa gridi ya taifa mahiri unaharakishwa, huku kiwango cha mitambo ya kusambaza umeme kikiwa zaidi ya asilimia 90 ya mwaka 2021. Ujenzi wa migodi ya makaa ya mawe umeongezeka ni zaidi ya 800. Isitoshe, idadi ya mitambo ya 5G pamoja na mitambo mahiri ya nishati ya joto imejengwa. Utengenezaji wa mfumo wa mtandao wa mambo unashughulikia maeneo mengi ya mafuta na gesi. Hifadhi mpya ya nishati inaendelea kwa kasi tofauti kwa kiwango cha zaidi ya kilowati milioni 4.
Kulingana na maafisa, jumla ya uwezo uliowekwa wa uzalishaji wa nishati mbadala ulizidi kilowati bilioni 1.1 nchini China, hii ikiwa imeongezeka takriban mara tatu ikilinganishwa na miaka 10 iliyopita, ikichukua zaidi ya asilimia 30 ya jumla ya uwezo uliowekwa wa nishati mbadala duniani. Aidha, uwezo uliowekwa na China wa umeme wa maji, nishati ya upepo, uzalishaji wa nishati ya mimea na ukubwa wa nishati ya nyuklia inayojengwa ni ya kwanza duniani. Jumla ya zaidi ya vituo 270 vya kujaza mafuta ya hidrojeni vimejengwa vikiwa takriban asilimia 40 ya jumla ya kimataifa na kushika nafasi ya kwanza duniani. China pia inafanya juhudi za kuboresha zaidi miundombinu yake ya nishati mijini na vijijini. Katika miaka 10 iliyopita, serikali imeweka zaidi ya yuan bilioni 430 sawa na dola bilioni 60.1 ya Marekani katika ujenzi mpya wa gridi ya umeme vijijini. Mradi wa kupunguza umaskini wa photovoltaic umekamilika na kunufaisha vijiji 100,000 na kaya maskini milioni 4.15. Vilevile, ukarabati wa vifaa vya kuzalisha moto ulitekelezwa kulingana na hali ya ndani na kiwango cha kupasha moto kwa kutumia nishati safi ilifikia asilimia 73.6 kaskazini mwa China.